Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakulima wadogo wadogo wa mazao ya kilimo na biashara wilayani Kasulu mkoani Kigoma wameiomba serikali na wadau wa maendeleo kusogeza huduma ya maabara ya upimaji wa sampuli za udongo, jambo litakalowasaidia kutatua changamoto ya hasara ambazo wamekuwa wakizipata kwa kutumia mbegu na mbolea ambazo haziendani na ardhi ya eneo husika. Wakizungumza leo, wakulima hao wamesema wamekuwa wakipata hasara wakati wanapotumia pembejeo za viwandani kwa kushindwa kujua aina ya mbolea wanayopaswa kutumia, na kwamba wamekuwa wakilazimika kusafirisha sampuli katika maeneo mengine, jambo linaloongeza gharama za kilimo. Mkulima wa tangawizi wilayani Kasulu Yohana Kwegeye amesema wamekuwa wakisafirisha sampuli za udongo mkoani Arusha kwa ajili ya upimaji, jambo ambalo limekuwa likiwapotezea muda wao mwingi.
Kuna haja ya udongo wa maeneo yetu kupimwa. Sasa tukajikuta wanatuambia maeneo vipimo vinapatikana Arusha, mpaka tutume udongo Arusha, na baada ya kutuma udongo Arusha na kutuma fedha ya vipimo vya huo udongo, vipimo vikikamilika huko Arusha ndio virudi kwetu. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba kama serikali inatusikiliza vizuri, itengeneze mpango wa kuleta maabara karibu yetu. Yaani hapa wilayani tungekuwa na wataalamu na wakatengeneza maabara hapa hapa, udongo wetu kapimwa hapa. Kwa sababu nini? Tuna mazao, achilia mbali na tangawizi, tuna mazao ya maharage, mahindi, miogo. Wakati mwingine tunalima hatuna uhakika hata mbolea tutumie mbolea ya namna gani. Lakini tungekuwa na maabara karibu, manake udongo wetu ungekuwa unapimwa. Halafu baada ya kupima mtu anajua katika udongo huu naweza nikatumia mbolea aina gani. Kwa hiyo tunapofanya kazi kwa kilimo chetu, tunapeleka mbolea, inawezekana tunapeleka mbolea kwenye eneo ambalo haistahili hiyo mbolea. Lakini kama maabara ingekuwepo, wakulima tungepima udongo wetu na tukajua hii udongo unahitaji mbolea kiasi gani au mbolea ya aina gani.
Mkulima kutoka wilayani Kasulu Musa Kilongozi amesema wakulima wengi wamehamasika kulima kilimo cha tangawizi na kwamba kuwemo kwa maabara kutasaidia kufanya kilimo cha kisasa na chenye tija.
Kilimo chetu hiki cha tangawizi kina manufaa mengi kwa binadamu, na kwa wilaya yetu ya Kasulu niseme bado hawajakipa kipaumbele. Labda kwa kuanzia na mimi na washauri wakulima wajikite zaidi kwenye kilimo hiki, kwa sababu kilimo hiki kinaonekana kuwa mkombozi kwa mkulima, na kwa bahati nzuri tumepata kampuni ambayo imetuthibitishia na kutuhakikishia kwamba tutapata soko la kutosha la tangawizi yetu, tofauti na mashirika mengine au taasisi zingine ambazo zinakuja kutuelekeza namna kilimo mbalimbali, kwa mfano kilimo cha alizeti, lakini watu hawalipwi vizuri. Kilimo cha tumbaku watu wanalipwa nusu, lakini baadaye wanapotea na mazao ya wakulima. Kwa kilimo chetu hiki cha tangawizi kwa kweli ni cha kumkomboa mkulima, kwa sababu wewe katika tuta moja una uwezo wa kutumia shilingi 40,000 kununua mbegu, na tunatarajia katika tuta hilo moja ukilisimamia vizuri na kulihudumia sawasawa, una uwezo wa kupata kuanzia kilo 30 kwenda mbele, ambayo kilo 30 hiyo kwa kampuni hii ya Nojepac ambayo makao yake makuu yako Arusha, wana uwezo wa kununua, wananunua kwa shilingi 10,000 kwa kilo moja.
Msimamizi wa kampuni ya Nojepac Company Limited Susan Kavishe amesema kazi yao ni kununua zao la tangawizi linalolimwa na wakulima hao pamoja na kuwapimia sampuli za udongo kwa wakulima hao kwa gharama nafuu.
Na sisi kilimo chetu ni kilimo hai, tukiwa na maana ya kilimo cha organic, kilimo cha tangawizi. Na tunajishughulisha kwa ajili ya kuhamasisha wakulima kulima zao hili la tangawizi aina ya Zingiber. Na jinsi ya mkulima Kwa ajili ya kuanza kuingia na sisi kulima hichi kilimo cha tangawizi, hatua ya kwanza ni kupima udongo. Kwa nini tunapima udongo? Kwa sababu tunataka kujua ni aina gani ya udongo ambao virutubisho ambavyo vimekosekana au vimezidi katika udongo wako, ili kwa ajili ya kufanya virutubisho katika ardhi hiyo.
Mshikie kidogo madam, wakati mimi nakimbia kimbia wewe.
Kama changamoto, tungependa pia wasaidiwe katika maabara huku Kasulu iwepo karibu na iwasaidie wao, kwa sababu sasa hivi wanatuma wanapeleka Arusha.
Subscribe MCL Digital.